Labda niseme nimesikia taarifa yake kupitia mitandao ya jamii ya mwenyekiti wa chama cha Chadema na Maendeleo, cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Mbowe, akielekeza mashambulizi yake tume na moja kwa moja akimlenga mkurugenzi wa uchaguzi kubwa, akisema kwamba wamewasilisha malalamiko yao mengi ambayo wanasema tume haijafanyia kazi. Labda niseme mosi, kwa kweli malalamiko yake hayo yamenionyesha masikitiko makubwa sana kwangu, kwa sababu mbali na kumjibu kwenye simu, nimeongea naye Mheshimiwa Mbowe tarehe 15 kwa njia, kumjibu kwenye barua nimeongea naye kwa njia ya simu Mheshimiwa Mbowe. Na anaposema kwamba hatujajibu malalamiko yao si sahihi, ni upotoshwaji wa hali ya juu na ni jambo ambalo kwa kiongozi mkubwa kama yeye halisingepaswa kusemwa. Na kila pili niseme tu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa haijibu kwa matakwa ya mtu anavyotaka kujibiwa. Isipokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inajibu hoja kwa mujibu wa matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi na maelekezo yote ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Sasa kama walidhani tumewajibu hawakufurahishwa, hayo ndio matakwa ya sheria na katiba, sio matakwa ya mkurugenzi wa uchaguzi wala sio matakwa ya tume wala sio matakwa ya Chadema na chama kingine cha siasa. Lakini tatu niseme kanuni, sheria, maelekezo na maadili ya uchaguzi yameweka utaratibu makususi wa kushughulikia malalamiko yote na changamoto zote zinazotokea wakati wa uchaguzi. Na utaratibu huo uko wazi kabisa ambao umeainishwa. Kuna changamoto zinazotokeza wakati wa uteuzi, taratibu zimeelezwa, kuna kuweka mapingamizi, kuna kukata rufaa na wamekuwa wakifanya hivyo. Kuna changamoto zinazotokeza wakati wa kampeni, kuna kamati za maadili ambazo zinaundwa na utaratibu mzima ufuatwe kwenye kamati za maadili, hatimaye wasilishe rufaa. Kwa masikitiko, katika hatua zote hizo ni hatua moja tu ambayo walitekeleza kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Ni kipengele kile wakati wa uteuzi walipoenguliwa kule kuwa wagombea, walifuata utaratibu wa kikanuni na kisheria, wakawasilisha malalamiko yao Tume ya Taifa ya Uchaguzi rufaa, na tume ilipopitia ikawarejesha kwenda kugombea. Lakini wakati wa kampeni walikuwa wanataka tume ifanye maamuzi ambayo si kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu wakati wa kampeni kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi wa mwaka 2015 na chama chake kilisaini na vyama vingine vilisaini na mgombea wao nafasi zote kule Siha na hapa na pale Kinondoni alisaini. Kuna kamati za maadili za ngazi ya jimbo ambayo mwenyekiti ni mkurugenzi ni msimamizi wa uchaguzi na wajumbe kwenye kamati wako kutoka chama cha Chadema na ndio wanafanya maamuzi. Sasa badala ya kuwasilisha malalamiko ya kupinga maamuzi ya kamati za maadili, wanawasilisha malalamiko kwamba tume iweze kuyashughulikia malalamiko ambayo yanapaswa kushughulikiwa na kamati za maadili. Lakini lingine kama nilivyosema, sio sahihi anaposema tume haijajibu. Ni upotoshwaji wa kiwango cha juu sana ambao umenisikitisha kwa kiongozi wa level kama ya kwake, asingepaswa kusema upotoshaji wa namna hiyo. Nitoe mfano tu. Tarehe 15 waliwasilisha barua mbili Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua ya kwanza waliwasilisha asubuhi yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju TU mkwaju 02 mkwaju 13, na jioni ya saa 1:30 usiku wakawasilisha tena barua yenye kumbukumbu namba hiyo mwisho tu na kasoro yake mwisho kule folio ni 14. Jumla zikiwepo hoja tano na tume zote kazitolea ufafanuzi. Na ukisoma hizo hoja hizo unaweza kusema kuna umuhimu sana watu wakaelewa elimu ya mpiga kura. Kwa mfano wakawa wanasema wanataka waapishwe mawakala wa mbadala 15%. Hakuna kifungu cha sheria kinachokipa fursa chama chochote cha siasa kusema kiapishiwe mawakala mbadala 15. Ukienda kile kifungu namba 57 kifungu kidogo cha 3 kinatoa utaratibu mzuri sana wa namna gani mawakala wa siasa ambao wanapaswa kuwepo. Na tuliwajibu majibu hayo na tukawapelekea majibu hayo. Lakini pili, wale tarehe 15 hata kama mawakala mbadala wanatakiwa kuwepo, tarehe 10 ndio ilikuwa mwisho wa kupokea mawakala na wao waliwasilisha mawakala katika orodha haikuwepo. Lakini lingine wakasema Chadema, yaani msimamizi wa uchaguzi amekataa kuwapa mawakala barua zile za kiapo, kani fomu ya kiapo cha kutunza siri na barua hajawapa. Tukafanya hesabu pale, yule bwana alikuwa anatakiwa asaini barua almost kama barua 22,000 na asaini fomu zile za kiapo cha kutunza siri 14,000. Tukasema hawa watu watapewa, lakini kulikuwa na utaratibu kwamba watapewa viongozi wao, na ndivyo walivyopewa. Barua tuliwajibu na utaratibu ulizingatiwa. Lakini lingine wakasema mawakala wa upigaji kura wale wa Chadema wanaambiwa waende na vitambulisho na wa vyama vingine. Tukawajibu kwamba Wakala wa upigaji kura ni mpiga kura kama mpiga kura mwingine yeyote. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia kifungu namba 61 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 62 cha Sheria ya Uchaguzi wa Mitaa kilitoa ridhaa na ruhusa kwa Watanzania wote walioandikishwa kuwa wapiga kura na ambao wamepoteza kupiga kura watumie vitambulisho vingine mbadala, kwa mfano kitambulisho cha kupiga kura, leseni ya udereva na hati ya kusafiria. Wakala wa chama cha siasa aliandikishwa kwenye jimbo la Kinondoni na majimbo mengine ana haki hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunasema waende navyo ili kama wana haki ya kupigia waweze kupiga kura. Lakini hoja nyingine ni kwamba walikuwa wanasema msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni huyo hajatoa maelekezo ni wapi ambapo pa kuhesabia kura. Lakini tukawajibu tukawaambia kwa mujibu wa ushahidi tulionao kwa barua yenye kumbukumbu namba KMC mkwaju U.21.06119 ya tarehe 14 Februari, msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni aliwajulisha sehemu ya kuhesabia na sehemu ya kujumlishia kura pale Biafra, na walishapewa. Lakini ukiangalia kifungu kile namba 21 cha kanuni namba ya maadili ya kanuni ya maadili kanuni namba 21 inasema watajulishwa eneo hilo baada ya kura kuwa zimepokelewa, lakini msimamizi wa uchaguzi alijiongeza akawaeleza mapema. Lakini lingine anasema wasimamizi wa vituo hawakutolewa kufuata utaratibu. Ukisoma kifungu namba 7 kifungu kidogo cha 4 cha 5 kimeweka utaratibu namna gani wale wasimamizi wa vituo wanapaswa kupatikana. Lakini ukisoma maadili ya kanuni za uchaguzi wa rais, kanuni namba 15 na kanuni namba 11 ya uchaguzi wa serikali mitaa zinasema hivi: wakala tuliwajibu Chadema kwamba wakala chama cha siasa, msimamizi wa uchaguzi, sorry, msimamizi wa kituo, yule msimamizi wa uchaguzi atatoa tangazo na alitoa, watu wataomba, waliomba. Baada ya hapo watafanya usaili, wakafanya usaili, na baada hapo majina wale watu kabla hawajawateua watapandika kwenye mbao za wazi au za kwenye ofisi yake. Kwa mujibu wa maelezo tulionayo ni kwamba mkurugenzi alibandika mbao zote za matangazo kwenye ofisi zote za kata 10 katika jimbo la Kinondoni. Lakini si hivyo tu, huyu msimamizi wa uchaguzi alijiongeza akawaandikia vyama vyote vya siasa barua kuwapekea orodha hawa wasimamizi ili kama wana mapingamizi waweke, na akaandika barua namba KMC mkwaju 0 mkwaju U21 mkwaju 06 mkwaju 12 ya tarehe 11, na walikuwa wana fursa. Ukisoma ile maelekezo kama vya siasa kipengele namba 10 kipengele kidogo cha kwanza Roman 3 kinasema unaweza wakayapitia na kuweka mapingamizi wakiona mtu hafai. Tuliwajibu. Sasa unapokuja kusema kwamba tume haijakujibu, labda haijakujibu kwa matakwa ambayo ulionayo wewe unayoyafikiria wewe, lakini sio kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. La mwisho amezungumzia kwamba kuna wizi wa kura. Kwenye kituo cha kupigia kura kuna msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, kuna wakala wa upigaji kura, kuna waandishi wa habari walikuwa wameruhusiwa kuingia, na utaratibu ulikuwa wazi. Lakini pili, upo utaratibu wa kisheria wa kuwasilisha malalamiko kama huridhiki na utaratibu wa kabla ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura, kabla ya kuhesabu kura na wakati wa baada ya kumaliza kuhesabu kura. Sasa utaratibu huu usipotaka wewe kuufuata, lazima wewe tume tu kwa mtazamo wako utaona tume ni korofi. Kwa sababu ukija kwangu mimi nitakwambia kama una malalamiko kwenye chumba cha kupigia kura, wakala wako amepewa fomu namba 14 aandike kutokuridhika. Hakuna utaratibu mwingine zaidi ya huo. Lakini wakati wa baada ya kupiga kura, ukija kwangu mimi kulalamikia, nitakwambia tena, mwambie wakala wako ameweza kuja fomu namba 14. Na wakati wa kuhesabu kura, kabla ya kuhesabu kura ukija kulalamikia mimi kuna changamoto zimetokea, nakwambia waambie wakala wako aje fomu namba 16 kuridhika au kutokuridhika na maandalizi ya kituo cha kuhesabia kura. Na hata wakati wa kujumlisha kura nitakwambia pia tena ukija amalizie kuja fomu namba 16 ya kusema kwamba anaridhika au haridhiki na taratibu nzima zinazopelekea kuhesabu pale kura. Sasa wewe usipotaka kufuata taratibu hizo utaona hii tume ni korofi. Kwa sababu kwa sasa tunasema hakuna unaweza kukifanya nje ya kanuni, taratibu na sheria. Lakini pili, wanayo fursa. Anasema watu ambao ni mahakamani. Tume sio chombo cha mahakama. Hujaridhika na taratibu zote hizo, unawasilisha malalamiko yako mahakamani. Mahakama inaweza kaangalia taratibu za uchaguzi zizingatiwa. Kwa hiyo ni msihi tu yeye mwenye Mbowe na chama chake watumie fursa na wapate nafasi ya kusoma hizi sheria na kuzielewa. Awatumie wanasheria wake na wataalamu wake waweze kumuelewesha kuhusu sheria. Asitumie fursa kutoka kwenye vyombo vya habari kutaka kusema mambo ambayo sio sahihi na mambo sio ya kweli. Kwa hiyo nimkaribishe tena, tume iko tayari kumpa elimu ya mpiga kura yeye na wanachama wake na wapenzi wake. Sasa changamoto iliyopo ambayo nataka nimpe changamoto Mheshimiwa Mbowe kwamba akimaliza kuzungumza vyombo vya habari akafuata taratibu za kisheria, aende mahakamani kudai anachotaka kukidai. Kwa sababu vyombo vya habari ni kweli vinapasha habari, lakini havitoi haki kwa mtu ambaye anadhania haki yake imedhulumiwa. Kwa mujibu wa kifungu namba 105 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na 108 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali ya Mitaa, Kama hukuridhika na taratibu nzima za uchaguzi, fursa kwa mujibu wa vifungu hivyo unavyo kwa muda wa siku 30 tangu matokeo yote kutangazwa. Nitoe fursa hiyo, nenda mahakamani, mahakama itakupokea kama ambavyo imekuwa kupeleka kesi ziende mahakamani. Lakini kwa sasa tume haina fursa ya kisheria kupokea malalamiko ya yote ya uchaguzi. Huwa inapokea malalamiko ya uchaguzi wakati wa kampeni na wakati harakati za kupiga kura zinaendelea, lakini baada ya hapo tume imefungua tena mikomo kwa mujibu wa sheria, na huu ni utawala unafuata utawala wa sheria, unapiga malalamiko kwa mahakamani. Na niseme ni viasi vyama vyote vya siasa kwa kweli, hebu vikishazungumza kwa vyombo vya habari basi vifuate taratibu zile za kisheria. Utaonekana unaonewa kila siku kwa sababu wewe unadhani ukishasema pale basi imechukuliwa hatua. Sio sahihi. Kwa ni mshauri Mheshimiwa Mbowe aende mahakamani na ushahidi wake alionao, ambao mawakala wake vyombo vya kupigia kura waliuandika kwa fomu namba 14 au fomu namba 16. Mahakama itaamua kwamba ile ilikuwa sahihi na sio sahihi. Kwa hiyo ni mshauri baada ya kuona habari leo, kesho apeleke shtaka hilo mahakamani kupitia wanasheria wake. Mahakama pekee ndio itakayozungumza. NEC kwa sasa haina fursa kuzungumzia changamoto hiyo ambayo anaizungumza.